Sasa kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah amesisitizia dhamira ya serikali ya kuulinda msitu wa Mau uliokuwa katika hali mbaya kufuatia uharibifu. Akizungumza katika eneo la Oloropil katika kaunti ndogo ya Narok Kaskazini, Ichung'wah alisema kuwa hatua ya hivi karibuni ya kuondoa watu katika ardhi ya msitu huo ulikuwa na lengo la kurejesha eneo hilo katika hali yake ya ubora, ikizingatiwa msitu huo ni chanzo cha mito mingi nchini. Ichung'wah kadhalika ametoa wito kwa familia ambazo bado zinaishi katika ardhi ya msitu huo kuhama, hii ni kabla ya kuondolewa kwa lazima na nguvu na watekelezaji wa sheria ya kuwataka viongozi kutohusisha utunzaji wa msitu huo kwenye siasa. Wakati huo huo, kiongozi huyo wa walio wengi katika bunge la kitaifa amelitetea mswada wa nyumba za bei nafuu uliopitishwa na bunge la kitaifa wiki iliyopita, akisema kuwa mswada huo utatoa fursa za ajira kwa vijana humo nchini.
Hiyo kiangazi ni sababu ya sisi kuingia na kuvamia misitu na kuharibu mambo ya mazingira. Si kuna umuhimu basi tuzingatie mazingira yetu? So nitawaomba mambo ya Mau, sisi wote bila kujali kabila, bila kujali mtu anatoka wapi, wenye wako kwa msitu tukubali kutoka kwa msitu, tulinde mazingira yetu ili mambo ya kiangazi ikae nyuma yetu. Na umeona mpaka overseer, si mmesikia anatumia tablet ile ya kufinya kompyuta? Si mnasikia kuna kompyuta inafinywa inatoa dola. Hawa vijana wetu, hawa wasichana mmeona wakidance hapa, ambao tunatumia pesa mingi, tunauza ng'ombe, tunauza chakula, tunawasomesha. Hiyo kazi yote tunafanya ya kuelimisha watoto wetu, wasipopata ajira, ile pesa yote itakuwa imepotea. Kweli si kweli? Na hiyo ndiyo mswada ya housing inatusaidia, ili manyumba ikijengwa kama ni town, hawa vijana wakipata ajira, hata kama ni ile ya digital hubs yenye wanafinya kompyuta hapo town, wanawekewa pesa kwa account, wako na nyumba ya kuishi, hawarudi mashambani kuambia mzee, sasa nikatie shamba yangu na mimi nijenge hapa, ili tuache kukatakata mashamba sana.